Nilisema msibani Tanga, tumechoka kulia na kuzika. Na nikasema watuhumiwa namba moja kwenye upotevu, utekaji na uuaji huu ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nikasema rais aunde tume ya kimahakama ya kijaji kufanya uchunguzi wa jambo hili na vile vile kupatiwa ushahidi kwa sisi wengine ambao yawezekana tuna taarifa moja au nyingine, angalau sio vile vyombo vya ulinzi na usalama. Tumekaa kama viongozi, tumeshauriana kwa kina kama kweli tume ya kimahakama ya kijaji kwa mazingira ya nchi yetu ilivyo, kwa namna tulivyoliona Bunge la Jamhuri ya Muungano linapuuza utekaji, kwa namna ambavyo tumeiona Mahakama Kuu inapuuza utekaji, hivi kweli hata hiyo rai ya kumtaka rais aunde tume huru ya kimahakama, watu wenyewe ni hao hao wa mifumo, tutakuwa salama? Sasa baada ya mashauriano na viongozi wote katika ngazi zote hizi, tumekubaliana watu pekee ambao tuna imani wanaweza kuja kufanya uchunguzi wa haki katika nchi yetu iwe lazima ni chombo cha kimataifa cha uchunguzi, na kipekee tumependekeza chombo kinachoitwa Scotland Yard kutoka Jeshi la Polisi la Uingereza kuja kufanya uchunguzi huu. Peoples. Kwa hiyo position ya chama na wanachama inakwenda hatua moja kutaka sasa Scotland Yard ije ichunguze matukio mbalimbali ya utesaji, upigaji watu risasi, uumizaji na uuaji wa watu. Kwa kipindi cha miaka miwili kuna watu zaidi ya 250 wamepotea, wametekwa, wameuawa kinyemela na hawajulikani. Kuna matukio mengi, sio ya hawa watano tu. Tunataka Scotland Yard waje wafanye judicial killings in Tanzania investigation. Tunakubaliana ndugu wanachadema? La tatu, tunaomba utulivu tafadhali. Jambo la tatu, tunataka uwajibikaji wa viongozi wafuatao. Na hawa wanawajibika kwa sababu wana dhamana ya kusimamia na kuulinda uhai wa Watanzania wenzetu walio wanachadema na wasio wanachadema. Tunataka uwajibikaji wa kujiuzulu moja kwa moja waziri wa mambo ya nchi wa ndani ya nchi ambaye ndio waziri mwenye dhamana ya jeshi la polisi. Tunataka uwajibikaji wa kujiuzulu mara moja kwa kamanda mkuu wa polisi IGP. Tunataka kujiuzulu, huyu kwa jina lake anaitwa Camillus Wambura, waziri ni Masauni. Tunataka kujiuzulu moja kwa moja kwa kamishna mkuu wa kitengo cha upelelezi wa taifa DCI anayeitwa Kingai. Tunataka kujiuzulu moja kwa moja kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa DGIS ambaye anafahamika kwa jina la Mombo.